يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ba'd, ikiwa ni katika mwendelezo wa zile durusi tajwid, ikiwa tupo katika mlango wa madda. Tumeona kipindi kilichopita maddul far'i na maddul asli, tukasema leo kipindi hichi insha Allah tutaelezea ni ipi maddu albadal, ni ipi maddu silatu sughra na ni ipi maddu aliwadh. Maddu albadal anasema huwa an yataqaddama alhamzu ala harfi almad fi kalimatin wa laysa ba'da almad hamzun wala sakin. Anasema ni itangulie hamza kabla herufi ya madda, manake ije hamza alafu ije herufi ya madda katika neno ambalo baada yake, baada hiyo herufi ya madda hakuna sukun wala hamza. Ni itangulie hamza kabla ya herufi ya madda, ije hamza kisha herufi ya madda, na baada ya herufi ya madda isije sukun wala hamza. Anasema hukumu ya hii madda hii, hukumu yake nini? Anasema hukumu yake aljawaz, ni kujuzu, imejuzu, inajuzu kutia madda hii, na miqdaru yake na ile madda yake ina kiwango gani? Ni haraka mbili. Tuone sasa mifano ya hii maddul badal. Mfano wa kwanza, kama amana sufaha. Neno amana imekuja hamza, baada yake harfu ya madda. Baada ya harfu ya madda haikuja hamza wala sukuni, imekuja herufi ya nyingine yenye fatha. Kama amana sufaha, hapa tunavuta haraka mbili. Kama amana sufaha. Mfano wa pili, fa amma man utiya. Neno utiya imekuja hamza, baada yake imekuja herufi ya madda, kisha imekuja herufi yenye haraka ya kawaida, sio sukun wala sio hamza. Fa amma man utiya. Na mfano wa tatu, amanu imana. Mfano wa alya sakin, imana, amanu imana. Hiyo ndo maddu badal. Na tukiangalia maddu as-silatu, maddu silati sughra, hii anasema huwa hau dhamir, ni he ya dhamiri katika mambo ya lugha. Adalla al mudhakkar, dhamiri yenyewe ijulishe mudhakkar, mwanaume, dhamiri ya mwanaume alghaib ambaye anazungumziwa lakini hayupo. Alwaqi' baina mutaharrikaini wa laysa thani minha hamza. Hiyo ha inakaa baina ya herufi mbili katikati, herufi ambazo zina haraka, sio sukun wala sio herufi za madda. Maana ima herufi nyuma yake iwe na fatha, kasra au dhamma, na mbele yake pia iwe hivyo hivyo nayo, isiwe hamza wala sukun. Hukumu yake ni ishba'u alharaka, ishba'u harakatahu, unaishibisha ile haraka yake. Maana kama ni dhamma, dhamma unaishibisha dhamman au kasran, na ndo ghaliban inavyokuja siku zote, inakuja herufi ya nyuma yake inakuja ni dhamma au kasra, haiji fatha. Miqdaru harakatain, ule haraka mbili, unaishibisha ile dhamma au kasra kwa kiwango cha haraka mbili. Mfano wake qala lahu sahibuhu, hapa imekuja mara mbili. Ukiangalia kwenye msahafu kwenye Qur'ani imeandikwa sana baada ya hii hau dhamir kuna wau ndogo chini imeandikwa. Ile wau inatujulisha kama hii ni maddu sila, ima iwe sila sughra au sila kubra. Sila sughra inakuja baada yake herufi nyingine isiyokuwa hamza, maana inakuja baada ya hau inakuja sad, inakuja kwa mfano sad au herufi nyingine yote, kama ilivyokuja hapa qala lahu sahibuhu, haikuja hamza baada yake. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu. Mfano wa pili, fa atharna bihi naqa, tunaona bihi imekuja he yenye kasra, baada yake imekuja kama kia kidogo chini kimeenda kwenye msahafu. Kia hichi kinajulisha kama hii ni mad ni sila, na baada yake haikuja hamza, imekuja herufi nyingine. Fa atharna bihi naqa, fa atharna bihi naqa. Hiyo ndio ilikuwa mada asila sughra. Na tukija mada ya tatu ya mwisho ambayo imeunganishwa katika zile maddul al-asli, maddul iwadh.
Madul aidha ni ipi? Anasema huwa ta'awidhu tanwin almaftuh alifan inda alwaqf. Kawaida kwenye Qur'ani inakuja mwisho wa neno tanwini ya fathatain kwa mfano, si ndio? Sasa pale ile fathatain, je, tunaitamka kama ilivyo fathatain au vipi? Ndio anasema huwa ta'awidhu tanwin almaftuh alifan inda alwaqf, ni kuifanya au kuilipiza kwa mfano tuseme hivi ile tanwini ya fathatain, si ndio? Alifu wakati wa kusimama. Hukumu yake anasema wujubu almad miqdaru harakatain, ni mada hii ni lazima na kiwango chake ni haraka mbili. Mfano wake tuseme waljibala autada, imekuja autada, je, tunasema waljibala autadan au vipi? Anasema baada ya kusema autadan, hapana, unaitamka kama ni alif almadda, waljibala autada, waljibala autada. Hiyo ndio ilikuwa fungu la mwanzo la mad. Inshallah tufuatilie kipindi kinachokuja, tutaendelea kuzijua mada nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهون